Mtandao wa kutokomeza ndoa za utotoni hapa nchini unaojumuisha mashirika zaidi ya 50 yasiyo ya kiserikali yamesema licha ya Mahakama ya Rufaa ya Tanzania kubatilisha kifungu namba 13 na 17 vilivyopo kwenye sheria ya ndoa namba 5 ya mwaka 1971 sura ya 29, lakini bado kunahitajika nguvu za pamoja zitakazosaidia kutokomeza vitendo hivyo. Akisoma tamko la pamoja la mtandao huo ambaye pia ndiye mratibu wake Bwana Michael Sungusia amesema wananchi bado wanahitajika kuelimishwa kufahamu kwamba kufanya vitendo hivyo ni kumkosesha haki yake ya msingi mtoto wa kike, ikiwemo ile ya kwenda shule. Kubatilishwa kwa kifungu hicho kunapelekea sasa mtoto wa kike kufunga ndoa akiwa na umri wa miaka 18 na sio kama ilivyokuwa awali kwamba anaweza kufunga ndoa hata akiwa na umri wa miaka 14.
Kazi yetu kubwa ni kuendelea kutoa elimu, kuhamasisha jamii kupata uelewa juu ya athari ya ndoa za utotoni, lakini pia na kufahamu haki za mtoto wa kike. Kwa hiyo swala la elimu ni kipaumbele katika mtandao.
Tumeandaa makala ambayo ni ya mafunzo kwa njia ya video. Kwa hiyo watoto wale ambao wameathirika wameshiriki katika kuandaa hiyo makala. Lakini hiyo isitoshe, kama alivyosema mwenzangu, ushiriki wa viongozi wa dini. Lakini swala kubwa la kujiuliza, kwa nini jamii imekuwa na jambo hili? Haya, sheria imetenguliwa. Je, ni mambo gani yalisababisha kuendelea kuwepo kwa ndoa za utotoni? Ngazi ya familia, ngazi ya jamii.